Ewe uliojifunika mashuka, almuzammil, ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ametoka Gharul Hira, amemwona Jibril kaogopa, fika nyumbani kajifunika mashuka, aya zinamshukia, ewe uliojifunika mashuka, kum fa andhir. Aya hii ndio iliyompa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simama sasa uwaonye watu, manake wewe sasa ni mtume, unatumwa kwa watu, nenda ukawaonye watu. Na baada ya kufa mtume, aya hii yantabiku ala kulli ahad, aya hii inamuhusu kila mmoja. Baada ya kufa mtume, kila mmoja anatakiwa awe mundhir, anatakiwa awe muonyaji. Yeye mwenyewe amesema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote atakayeona ovu na aliondoshe hilo ovu kwa mkono wake. Fa in lam yastati, ikiwa si nafasi yake kuliondosha kwa mkono, yani hana mamlaka ya hilo ovu kuling'oa kwa mkono, fabilisanihi, basi ataenda daraja la pili, azungumze, alikemee lile ovu. Na ukiwa na uwanja huo wa kulisemea na kulikemea, kama uwanja huo huna maiki hiyo, huna nafasi hiyo, huna, fabikalbihi, alichukie hilo jambo kwa moyo wake, kwamba hili jambo nafasi ya kulitoa kwa mkono sina, nafasi ya kulisemea mimi watu hawanisikii, basi wewe ulichukie. Sio unaona maovu wewe unachekelea. Chukia. Kama nafasi mbili zimekukosa, basi ya mwisho isikukose. Daraja hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka. Kwa hiyo baada ya kufa yeye, kila mtu ni mundhir. Popote utakapoona ovu ulikemee, lakini kila ovu lina njia ya kulikemea. Kila njia lina namna, kila ovu lina namna ya kulikemea. Namna haiwezi kuwa moja ya kukemea mambo. Kwa hiyo kila jambo lina aina yake ya kukemea. Kuna aina ya kukemea, badala ya mtu kuacha, mtu anakuwa jeuri zaidi. Sasa inawezekana sio yule, tatizo ni wewe mkemeaji. Mkemeaji lazima yurai dhurufu, mkemeaji lazima achunge nyakati na vipaumbele. Si tumeelewana? Mkemeaji lazima aangalie kila kitu kinawekwa pahala pake. Sasa wewe umemkuta mtu yuko baa na kunywa pombe pale baa, unasema unataka kwenda kuondosha uovu pale baa. Umemkuta pale baa, unamwambia wewe bwana, wewe Muislamu bwana, unakunywa pombe, hata kutukana na pombe atakumwagia. Manake lam turai dhurufu, wewe ukuangalia nafasi ya kumkemea. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo lazima uchunge nafasi na uangalie wapi hapa pahala munasib unaweza ukamkemea, unaweza ukamkemea. Lakini tukienda hivi holela haiwezekani. Wewe unaona wenzetu tablighi bwana, wanamchukua mtu bwana, alikuwa haswali, wamemkuta kijiweni, wanamchukua kwa lugha laini, wanamleta mpaka msikitini. Wakimleta msikitini humu, kuna mtu kazi yake kumlainisha huo moyo. Bwana wewe umeumbwa kwa ibada, sijui umefanyaje. Wanamchukua siku tatu, wanaenda naye Akirudi huko kanyoka. Akirudi kanyoka. Lakini sasa wewe mtu haswali, maneno ya kumpa huna, halafu haumsalimii wala, yani wala hutaki mahusiano na yeye kabisa kabisa, hutaki, unafunga milango. Sasa huyu ataongokaje? Ataongokaje? Imamu Al-Albani anasema zama tulizokuwa nazo si za kuwatenga waovu. Sisi tumeelewa? Si za kuwatenga waovu, kwa sababu leo ukisema umtenge muovu, yeye ndo ataendelea na uovu wake. Yaani umempa nafasi ya kufanya uovu kwa uhuru, tofauti na kama utatangamana naye kila akitaka kufanya sasa, huyu jamaa yuko karibu na mimi, huyu akiniona nimefanya hivi. Sawa. Ni kweli alhajru ni hukumu ipo katika dini, kumuhama mtu muovu ni hukumu iko katika dini, lakini kumuhama ambako kutamfanya asikie vibaya, arudi kwenye nini? Arudi kwenye mstari. Lakini ikiwa umemuhama, sasa kule kumuhama ndio kunamfanya apotee zaidi. Sio lengo la sheria, sio lengo la sheria. Unamuhama ili arudi, lakini kama kumuhama hakumrekebishi, sasa sheria ikwambie umuhame huyu, unabidi uchangamane naye. Inabidi uchangamane naye ili apunguze ule uovu wake na shari yake. Kwa hiyo ni hivi. Kwa hiyo kila mmoja ni mundhiri na kila mmoja ni dai. Haitakiwi huu umesoma ma PhD kwamba kila mmoja atakuwa ni muonyaji. Madhali Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, ni nafasi ya kila mtu sasa kuonya. Wewe onya kile ambacho unaweza kukionya, kile ambacho huwezi acha. Mtume ameshasema acha, kama huwezi kutoa kwa mkono acha. Lile unaloliweza usiliache, kwa sababu ukiacha umeacha wajibu wako ambao ulilazimika wewe kuutekeleza. Sasa umeuacha, ukiuacha atakuja kufanya nani? Haiwezekani. Kwa hiyo baba anayo nafasi ya kuondoa munkari nyumbani kwake kwa mkono. Anazo nafasi zote baba. Anayo nafasi ya kuondoa kwa mkono, anayo nafasi ya kusema, anayo nafasi ya kuchukia. Inategemea na huu munkari unaofanywa hapo nyumbani kwake. Hiyo ni nafasi yako. Huwezi kusema Sheikh Maulidi, twende nyumbani kwetu kwangu, sasa mimi naona mambo yamenishinda. Yapo yanaweza kukushinda, yapo, lakini kwa 99% wewe unatakiwa uwe muonyaji pale nyumbani. Hatusemi uende ukapigane na watu, uwe muonyaji. Kwanza inaanza dawa kabla ya hatua zingine. Unaanza kwanza kulingania, unalingania, hatua hiyo haijafaa, unachukua hatua nyingine, haijafaa, unachukua hatua nyingine, hatua kwa hatua, kwa sababu mtu anyoki siku moja. Mtu anyoki siku moja, taratibu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangalia misimu, kwenye masoko ya jumuiya. Mtume alikuwa anaenda anafanya dawa sokoni, alikuwa anaenda anafanya dawa kwenye minada, anaenda anafanya dawa. Wakati wa haji watu wamekusanyika kutoka pahala mbalimbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia hiyo fursa kwenda kufikisha ujumbe.
Lakini mimi na wewe pale kwenye vurugu pale, sisi tunaona aibu, hatuendi. Tunaona aibu, hatuendi. Lakini al-amru, jambo liko kinyume na hivyo, jambo liko kinyume na hivyo. Lakini pale unapokwenda kufikisha dawa, hakikisha kwamba ni watu ambao ukisema wanaweza akakusikia. Yaani lile unaloenda kusema lilete matunda. Lakini ukiona unasema watu wanakushangaa tu kama sanamu, hapo sio pahala pako hapo. Hapo sio pahala pako. Utasema wewe, utapoteza muda, hakuna anayenufaika na maneno yako. Sasa pale sio pahala pako. Pale pana mtu mwingine ndio anatakiwa aje kusema, mwenye makamu ya kusema pale atakuja atazungumza pale. Tutakuwa tumeelewana. Subhana.